Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pindi kama tu umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ibana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania? Kama uko nje ya Tanzania unasikiliza kutoka nchi ipi? Niandikie hapo chini kwenye upande wa comment. Baadaye baadaye nitapata time ya kuweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu sehemu huko unakotokea. Ibana, unafahamu ubora wa klabu ya Simba kwa sasa, namna ambavyo imekuwa ikiweza kujizatiti kwenye uongozaji wake, yani kwenye viongozi, pia hata ndani ya uwanja umeweza kuona maboresho makubwa sana ambao ameweza kufanywa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kupitia chini ya mwekezaji wake, nazungumzia Bwana Mohamed Dewji ambaye amekuwa sio mchoyo kabisa kuweza kuidhamini klabu hii. Unafahamu upana wa kikosi cha Simba sasa hivi anayetoka ni jiwe, anayeingia pia naye ni jiwe, yani nikimaanisha anayetoka ni bora na anayeingia ni bora, sio kwamba akitoka mtu basi pengo lake unaweza ukaliona kirahisi, lakini sio kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambacho sasa hivi kimekuwa kikisheheni mafundi wengi wazuri ambao wanatoka bara la Afrika, sehemu tofauti tofauti za nchi wakija kuiwakilisha Simba Sport Club kimataifa zaidi. Sasa unafahamu usajili ambao unafanywa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi sasa hivi umeweza kuamua kufanya mambo yao kimya kimya, lakini taarifa zimekuwa haziwezi kujificha, yani taarifa njema basi siku zote waga zinapenya sehemu yoyote kuweza kufika. Bana, unafahamu ubora wa Saido Ntibanzokiza. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuja Tanzania kupitia nembo ya wapinzani wa Simba. Hapo nazungumzia Young African. Baadaye alipofika mambo alikuwa akiweza kuzungumza mengi, lakini ubora wake sasa hivi umezidi kuweza kuwashtua watu kutokana na namna ambavyo alikuwa akiingia sasa hivi, yeye akiingia yeye na bao, yeye na assist, lakini nafasi hiyo imeweza kuwafikia. Hapa nazungumzia wapinzani wa klabu ya Yanga, hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi, baada ya kuweza kuona ubora wake ambao umekuwa ukiweza kuleta machachari ndani ya kikosi cha Young African na kuweza kuwasaidia kuweza kuhakikisha wanapata ushindi. Sasa unafahamu moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zikienea sana ni kuhusiana na Ntibanzokiza kuweza kujiunga ndani ya Wekundu wa Msimbazi, na moja kati ya kauli za msemaji wa klabu ya Simba, hapa nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara, aliweza kutoaga wachezaji ambao angependa kuweza kuwaona ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, akaweza kumtaja pia Saido Ntibanzokiza, Faisal Mtoto na Mukoko Tonombe. Sasa unaambia mabosi wa Simba wameweza kwenda kuchungulia mikataba ya Saido Ntibanzokiza ambaye yeye anaondoka mwisho wa msimu huu, na sasa bado klabu ya Yanga haijafanya mazungumzo naye kuweza kumuongeza mkataba, lakini taarifa ziko kwa chini, mchezaji huyu ameweza kugoma kuongeza mkataba na ikidaiwa kwamba tayari ameshakula kandarasi ya kuweza kuwatumikia mabosi wa Msimbazi. Hapa nazungumzia Simba Sport Club, ikiwa ni mbadala wa Larry Bwalya ambaye unaambiwa kwamba mwisho wa msimu huu atatumikia zake TP Mazembe, ambako wameweza kutaka saini yake ambayo wameweza kuona ubora wake. Unafahamu Simba na TP Mazembe sio jambo la kuweza kushangazwa kwa kuchukulia wachezaji. Unafahamu hata mchezaji kutoka Tanzania, hapa nazungumzia Mbwana Samatta, aliweza kutoka Simba kwenda TP Mazembe. Sasa Saido Ntibanzokiza ameweza kusaini miaka 2 kandarasi kabisa kuweza kuwatumikia Wekundu wa Msimbazi, na kauli yake alisema kwamba amefurahi kuweza kuja kucheza na Bernard Morrison kwa sababu ni mchezaji pia ambaye anamvutia sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na kusema kwamba wanasimba wampokee na waweze kutarajia makubwa kabisa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Bana, hiyo ndo taarifa kuhusiana na Saido Ntibanzokiza, kuhusiana na yeye kuweza kujiunga ndani ya Wekundu wa Msimbazi mwisho wa msimu huu. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii, wewe hapo umeipokeaje?